Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Wete ndugu Abedi Juma Ali wakati alipokuwa akizungumza na wadau na watendaji wa sekta ya afya huko katika ukumbi wa Jamhuri Hall Wete Pemba, kwa lengo la kuwafanya wawe wazalendo wa kuheshimu na kuthamini juhudi zinazofanywa na viongozi wao ili kuhakikisha kile kinachokusudiwa kinafanikiwa.
Ukiona nchi watu wake si wazalendo, hiyo nchi haiendi, hata kuwa na demokrasia, hata kuwa na human rights. Lakini kama watu si wazalendo, nchi haiendi. Itakuwa kazi kusifu nchi nyingine. Kwa rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu katujalia kwenye nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa jumla, kama tutafanya kazi kwa uaminifu, kama tutakuwa wazalendo, tutaweka nchi kwanza kwa maslahi yetu na kwa maslahi ya watoto wetu kwa tunapokwenda, basi tunaweza kwenda vizuri.
Naye kaimu mkurugenzi wa baraza la mji Wete Salma Abu Hamadi amesema kitu muhimu katika kufikia mafanikio ni kuwepo kwa mashirikiano ya pamoja, kwani ndipo majukumu yatakapotekelezeka vizuri na kufikia lengo lililokusudiwa.
Kwa hiyo tunaomba mashirikiano yenu ya udhati ya 100% na zaidi, kwa sababu ukiangalia katika majukumu haya ambayo tumeyapata, kwa utekelezaji wake ni mapya, lakini kwa vile yameshaletwa kwetu si mapya tena, kwa sababu tumeshaanzia kuyafanyia kazi tangia Julai. Kwa hiyo zaidi, kitu gani ambacho kitatupelekea kusonga mbele zaidi ni mashirikiano.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya Wete Idi Juma Ali amesema ugatuzi umeleta mafanikio makubwa ya kiutendaji.
Tulipokuwa Wizara ya Afya tulikuwa tunafanya kazi vizuri pamoja na wafadhili, na ilikuwa mara nyingi shughuli zetu tunazozipanga za mpango wa mwaka tunazitekeleza, lakini zaidi ilikuwa pale ambapo tunapata ruzuku kutoka kwa wafadhili. Lakini tokea tuingie katika ugatuzi, wafadhili hawajatusaidia chochote na shughuli zetu zinakwenda.
Kwa upande wa washiriki katika mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Katika utaratibu huu pia wananchi wataweza kuibua matatizo yao. Wakiibua matatizo yao yatajadiliwa katika baraza la mji au halmashauri, halafu na kuweza kuchukuliwa hatua, kwa sababu baraza litakuwa linapanga, linachukua, linaangalia matatizo, linatoa vipaumbele, halafu linaangalia miradi ya kuweza kuitekeleza katika mwaka wa fedha au katika pale ambapo kwamba wamejipangia.
Nikiripoti Sheikha Seif, ZBC.